Kwanza nilikuwa naongea kuhusu fursa ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu anazileta kwa kupitia wawekezaji. Nimeona Mama Samia ameanza kuhangaika namna ya kuboresha na kuboresha tuseme na kutanua wigo wa uwekezaji hapa nchini. Sasa hawa ni watu wa kawaida kule chini, wanapaswa waelewe kwamba kazi anazofanya Mheshimiwa Rais zitakuja kureflect au zitakuja kuleta chachu kule chini kwenye maendeleo yao, kwa maana kwamba anavyofungua milango ya uwekezaji, maanake wawekezaji wakija hapa wanafungua milango ya miradi, wanafungua milango ya kuweka biashara kubwa. Sasa kwenye biashara kubwa pale, maanake sisi watu wa chini kazi yetu maanake ni kuuza bidhaa zetu kwenye yale mazingira ya bidhaa ya biashara kubwa. Wakija wawekezaji hapa Tanzania, wakija watalii hapa Tanzania, maanake wanaofaidika wa kwanza, sababu watalii hawaji na mboga za majani hapa, watalii hawaji na parachichi hapa, watalii hawaji na chips hapa, watalii hawaji na maji yao hapa. Kwa hiyo watalii wanakuja wakiwa wao, lakini wanatumia hoteli zetu. Wanapotumia hoteli zetu, wanatumia barabara zetu. Kwenye barabara mle ndani kuna vitu wanaviona kule barabarani ambavyo vinawasaidia sana kupata huduma. Wanapata huduma sasa, kwa mfano wananunua matunda. Yale matunda wale watu wa chini ndio wanayauza yale. Kwa hiyo tunapokuwa na wawekezaji wengi, maana tunatanua wigo mpana sana wa kuhakikisha wafanyabiashara wadogo wadogo miradi yao inaongezeka au mitaji yao inakuwa. Nikamwambia faida kubwa watumie kwamba Mama Samia Suluhu ni fursa, kwamba anachokifanya sasa anatanua fursa kule chini. Lakini nimewazungumzia kuhusu miundombinu ambayo anaiboresha, nimezungumza kuhusu madarasa aliyoongeza, kwamba ni fursa kwa wajasiriamali kwa sababu wanaenda kufanya biashara ndogo ndogo kule kwa wanafunzi. Sisi serikali au wale serikali hawafanyi biashara kule na wanafunzi. Wanafunzi wale wanahitaji wanahitaji wahudumie vile vitu vidogo vidogo. Sasa leo washonaji wanapata fursa, leo watu wa kuuza chips wanauza, wanapata fursa.